Kuta mjumbe vipi? Anasema wamekuja kutekeleza uvunjaji wa nyumba. Nikamwambia hivi, mbona sina taarifa mjumbe? Akasema hivi, huna taarifa yeye. Akasema yeye kwamba, nikamwambia mbona hujanipigia simu hata kunitaarifa chochote? Akasema mimi namba yako mimi sina. Unaona? Basi wakaendelea kuvunja nyumba, marungu hao wakaanza kupiga nyumba, wamevunja nyumba, wamevunja nyumba. Mimi nikachukua simu yangu nikawa nachukua video wa askari ambaye alikuwa ameongozana naye ambaye ni askari kata anajulikana kwa jina la Rajabu. Sijui Rajabu alikuwa anamuita. Basi amenivamia yule Rajabu na kunipiga na kuninyang'anya ile simu na kuniambia nisijihusishe na chochote, wakitaka wanaweza kanivunja hata mimi waniue kabisa. Nikamwambia mbona mniue, mnivunje, mnizike hapa kwenye ardhi yangu. Unaona bwana. Wakasema tunakuheshimu sana. Basi wakafanya utekelezaji, wamevunja nyumba yangu, wamevunja choo, wametoa vitu, wamechukua vitu vyangu, wamekuta hela ndani wamezichukua. Unaona? Basi hivi ndivyo walivyofanya kwenye nyumba yangu.
Chanzo ni nini?
Chanzo cha sakata hili kwa mwezi wa 12 mwaka jana, mwezi wa 12 tarehe 20, nilikuta kuna X kwenye nyumba yangu, wameweka watu nisiowajua, lakini palikuwa na barua ndani ya nyumba yangu. Ile barua ile ilikuwa imeandikwa kwamba niwe nimevunja nyumba ndani ya siku 20, niwe nimeondoka ndani ya siku 20. Nilipoenda kwa mjumbe kumuuliza, mbona naona hii barua imetoka wapi? Akasema kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Mchome amekuja amebandika picha hiyo nini hiyo nyumba, ameweka ile oda kwamba uondoke hapo kwenye nyumba yako. Nikamwambia sababu zipi? Akasema yeye kwamba yeye anataka kulipwa, kama unalipa unakaa, kama ulipi hauwezi kukaa hapo. Unaona? Nikamwambia nalipa lipaje? Akasema bwana, hapa ni kulipa, kama hutaki kulipa nyumba inavunjwa. Nikafikiri utani. He, tumekaa kama mwezi wa tatu wamekuja wamevunja nyumba 25 kwenye eneo hilo. Unaona? Mimi ya kwangu ikawa imebaki. Sasa leo narudi ndio nimekutana na hilo genge, wanasema wanataka kuvunja nyumba kwa sababu mimi sijalipa. Lakini bado mjumbe aliniletea account number ya mtu huyo. Akisema kwamba huyu mtu ndio ukitaka nyumba yako isibomolewe, weka account number ya hela. Nikamwambia ni shilingi ngapi anataka apewe wangu, akasema anataka milioni 2,700,000. Nikasema sawa. Kwa hiyo ninaweza kulipa kidogo, akasema basi mpaka dakika hii nikawa nimeingiza kama shilingi 120,000. Unaona? Kwa maana kwamba nyumba yangu sifanyeje, sivunjwe, huku nikifuatilia kwamba nyumba yangu hii sasa ili sakata maana yake ni. Sasa katika harakati ya kufuatilia tulijaribu kwenda kwa mjumbe ndio anayeongoza hilo genge, akawa hatusikilizi. Tumeenda serikali ya mtaa, ndio vitisho vimeendelea. Hata juzi Jumatatu mjumbe wa serikali ya mtaa maarufu kama Daudi James tuliongea naye kwenye simu, akasema kwamba wewe unajifanya unaweka vikao vya kutolipa hizo pesa na kushawishi watu wasilipe pesa. Sasa kwa taarifa yako utaona tutakachokufanyia. Siku mbili tunafanyia action. Akakata na simu. Hakuendelea kuongea na mimi. Kwa kusema hivyo nikawa sina amani kabisa. Nilinyanyuka nilienda kwa mkuu wa wilaya. Nilifika kwa mkuu wa wilaya nikapewa tu namba yake pale. Mpaka jana tulikuwa tunawasiliana naye, akasema kwamba naomba nitumie hizo nakala zako ambazo ulizikuta kwenye nyumba. Nikawa nimepiga picha zile nakaa nimemrushia nani mkuu wa wilaya. Akasema tutafuatilia kwa mahakamani, kama kuna kesi itajulikana, kwa sababu ile kile karatasi maana kimeandikwa kila kitu mle. Basi nimemtumia mkuu wa wilaya, hivi anashughulika tangu Jumatatu.
Bwana Mchome ana mamlaka gani kuvunja nyumba? Amepewa na nani?
Yaani cha kwanza simjui ya Mchome hata, yaani simjui kwa sura, yaani nasikia tu Mchome Mchome, sijui ni jini, sijui sijajua kama ni binadamu.
Sasa sababu imekuwa nini hadi anavunja nyumba?
Mjumbe hajaniambia sababu yoyote ya kuvunja nyumba yangu. Amekaa tu na wale magenge ya kula nyumba yangu.